Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika 'ala Allahi bi'aziz. Wa qala ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala ta'ala dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dha alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Sadaqa Allahu al-azim. Ma'ashara al-hadirin, bila shaka wengi wetu twajua mambo ambayo kwamba yaliyoko ya mahitajiwa ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma yenyewe ambayo kwamba tunatarajia ni kila rehma, lakini rehma ala wajhi al-khusus, rahmatul matar, rehma ya mvua. Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliokaa wakafikiria wakaona hali ilivyo kwamba yahitajia watu warudi kwa Mola wao, wamtegemee Mola wao, wamuombe Mola wao, wakatutaka na sisi tushirikiane na wao kwa kufanya jambo la kuomba mvua, au kwa lugha nyingine kuswali swala ya kuomba mvua. Haya yote ni kuonesha ule unyonge wetu na kuwa hakuna muokozi wetu, la maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi, hakuna kuokoka wala hakuna kutegemea ila ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuokoka na Mwenyezi Mungu nenda kwake yeye. Subhanallah. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye sifa hii ambayo hakuna sifa nyingine. Mtu yoyote au kitu chochote ukikiogopa utakikimbia kile kitu, lakini Mwenyezi Mungu ikiwa wewe wamuogopa, yatakiwa umkimbilie. Sio Kiswahili umefahamu, kuna kukimbia na kukimbilia. Kukikimbia kitu ni kuepuka nacho, kukikimbilia kitu ni kuwa karibu nacho. Uwe nacho kile kitu ndo huambia wewe umekimbilia. Ndo utasikia watu kwambia, ah, huyu naye akisikia sherehe hukimbilia, yani huenda. Kinyume hukimbia, yani huiepuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu peke yake Jalla Jalalu, ikiwa wewe alama kubwa ya kuwa wewe wamuogopa yeye, mkimbilie yeye.
Man khafa min shay'in haraba minhu, aogopao kitu hukikimbia. Wa man khafa Allaha haraba ilayhi, na amuogopao Mungu hukimbia kwenda kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiye yeye alotwambia fafirru ila Allah, kimbieni mwende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kila mmoja aiona, ukame umezidi, ukavu umezidi, chaka kimezidi, joto limezidi. Je, haya matukio ni environment, climate, mazingira, hali ya weather, ni uchafuzi wa mazingira kama wanavyodai, tusikate miti, sijui tufanye nini? Je, haya matatizo wanaotuelezea watu wa Yanga ni kweli haya ndio yanayosababisha mvua kutonyesha? Na hili suluhisho wanaoelezea watu wa Yanga ni kweli ni suluhisho la sisi kupata mvua? Sisi kama Waislamu tuloamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tukakiamini kitabu chake, tuambiwa tutakapokuwa na tatizo lolote basi turudi kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulitazame lile tatizo kwa mtazamo anavyolieleza Mwenyezi Mungu na mtazamo linavyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, kweli hili tatizo ndivyo tulifahamuvo sisi au ndivyo alivyolifahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hakuna tatizo lolote litakaomtokea yoyote sudfa kwamba Mwenyezi Mungu hakulipanga. La, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga na ana hikma ndani ya kupanga hili tatizo. Aya niliyoisoma ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, ufisadi umedhihiri, uharibifu barani na baharini. Wanaoishi sehemu za baharini wanashtakia uharibifu, wanashtakia ufisadi. Wanaoishi sehemu za mbali ambazo si za bahari wanashtakia uharibifu, wanashtakia ufisadi. Lakini huu ufisadi umezikithirishwa na nini? Atwambia bima kasabat aidin nas. Haya yote yametokea kwa machumo yetu sisi ambao twaishi ala wajhi al-ardhi, hususan binadamu. Wanyama hawana makosa, mimea haina makosa, hayawani wengine ndege hawana makosa. Sisi binadamu kwa yale mabaya yetu tulioyatuma ndo ukadhihiri uharibifu. Kwa nini udhihiri huu uharibifu? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea kutuelezea lengo na madhumuni mpaka akaudhihirisha hunu uharibifu, huu ukosefu wa rehma, huu ukosefu wa baraka. Leo kila afanyao biashara yualalamika haoni baraka ya biashara ifanyayo. Leo kila apatao mkulima haoni faida ya makulima, mvuvi haoni faida ya mavuvi yake, mtungaji haoni faida ya hayawani wake. Kwa nini haya yatokee? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu. Kwa nini Mwenyezi Mungu basi utuondeshe mambo kama haya? La'allahum yarji'un. Henda kwa wale ambao kwamba watakuwa na akili, wasitegemee lile tegemeo walitegemealo, wamtegemee yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana la yatgha arraahu staghna, mwanadamu humsahau Mungu wakati akijiona amepata.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuondesha wewe hicho ukipatacho, kwa nini hupati baraka? Kwa sababu wategemea hilo pato, na haistahiki utegemee hilo, yastahiki umtegemee alokusababishia kupata hilo pato. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia liyudhiqahum ba'dha alladhi, haya yote si yote yatupatayo, yanayostahiki kutupata ni mengi sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana dua alituombea sisi ummati wake kwamba Mwenyezi Mungu hatotuangamiza ambakarati abina sote, walakin ba'suhum bainahum shadid, tutakosana sisi kwa sisi. Kwanza hatutoangamizwa. Pili, Mwenyezi Mungu Mtume akamuomba kwamba an la yusallita aduwan min ghairina, adui hawezi, namna wafanyavyo hufanya ni kwa vitimbi, hawawezi kujitolea wazi. Na wewe ukiangalia leo hakuna asokuwa Muislamu yuwajitolea wazi, mimi niko tayari kupambana na Uislamu, lazima aje kwa ndia za kona kona, kwa kuwatumia watu wavae vazi la Kiislamu, wazungumze kwa lugha ya Uislamu. Lakini kama yeye asokuwa Muislamu kujitolea kimaso maso halitokei kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini akatwambia ba'suhum bainahum, sisi kwa sisi tutakuwa tuna matatizo Waislamu. Na leo wewe angalia matatizo yako kwa wanaosimamia au wanaoongoza Uislamu, wana matatizo wao kwa wao. Usiulize wafuasi. Leo ni misikiti mingapi yashambuliana misikiti kwa misikiti? Ni mashehe wangapi walaaniana wao kwa wao? Ni mimbari ngapi leo zasimamishwa kuhalalishwa damu za Waislamu? Hawa ni watu ambao kwamba twazungumza kwa lugha ya viongozi wa Kiislamu, na hili ni kutimiza neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walakin ba'suhum bainahum, uovu utakuwa kati ya wao kwa wao. Sasa huu uovu upatikanao ndio usababishao ukaleta matatizo kwa jamii. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Enda wakafikiwa kwenye hali ukaona sasa hakuna ndia, lazima jamanini tumrudieni Mola wetu. Matatizo yamekuwa mingi, hakuna awezao. Ikiwa mtategemea serikali, serikali zenyewe ndo zaleta matatizo makubwa kwa jamii. Sababu kwa nini ziwe ni matatizo? Sababu hazikuwekwa kwa misingi ya kisharia. Huwezi kutatua matatizo ila ufuate mfumo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya mfumo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kutatua tatizo. Sawa uwe Muislamu, sawa usiwe Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka mfumo kuyua huu mfumo kama hunu ndio maslahi ya binadamu. Kwa hiyo asofuata mfumo hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba sisi na alipotaka sisi tumwabudu, alituwekea mambo mawili ya msingi ya kutuambia, jamanini, kwa nini hamuniabudu na mimi nawaletea mambo mawili ya msingi? Akatwambia falyabudu rabba hadhal bait, basi muabuduni huyu Mola mwenye hii Alkaaba. Tuko tayari tukuabudu, unalipi watufanyia? Akatwambia alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mambo mawili ya msingi ambayo kwamba mimi nayafanyia. At'amahum min ju'in, mimi nawaletea chakula, mimi nawapa riziki, hamwezi kushukuru hili? Wewe utakao watu wakufuate, wewe utakao watu wakuvoti, wewe utakao watu wakukubali. Je, hal at'amtahum min ju'in, umewapa chakula, umewasahilishia kupata chakula? Nani leo afurahikia kwa chakula rahisi? Mola alotuumba sisi atuambia niabuduni kwa sababu mimi nawasahilishia riziki.
Wewe wataka sisi tukufuate wewe, chakula hakuna weza kukimiliki. Tajiri walilia hakipati chakula, fadlan anil masakin, wapotelea mbali, watilia mbali maskini. Matajiri walilia maisha magumu, maskini aseme nini? Na Mungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia at'amahum min ju'i. Msingi wa pili, wa amanahum min khawf, katuaminisha kawa waishi kwa amani. Kiwa wewe amtegemea yeye utaishi kwa amani. Wewe leo utakao sisi tukukubali, amani gani umetuwekea? Gari mpaka kufuli zimetiwa kwenye saidi mira, mia iketiki, mageti baada ya mageti, iwapi amani? Ndaa na amani ni vitu asasiyeni kwa mwanadamu, ashibe na aaminike, aaminike cheo chake, asiingiliwe, asitukanwe bure bure, asivundiwe heshima yake, aaminike mwili wake, asidhuriwe, asiguswe, aaminike dini yake. Fai kumwingilia mtu dini yake tu ukamharibia mtu dini yake, aweze kumwabudu Mola wake kwa namna itakiwavyo, kwa namna anavyokuwa yeye atakuwa na istiqraran kamilan, utulivu uliokamilika. Uko wapi? Hakuna. Matatizo tulionayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar atuambia, kuntu ashiru ashrati, nilikuwa wa kumi katika watu 10 waliokaa katika Muhajirina, wakizungumzia tatizo kama tulionalo sisi, mbona mivua hainyeshi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa aqbala alaina biwajhihi, akatujia akatwambia, ya ma'ashara almuhajirina, khamsu khisalin a'udhu billahi an tudrikuhunna, mambo matano naogopa kwa Mwenyezi Mungu na nailinda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie musiafikie mambo hayo matano. Tujiulize sisi, tumeyafikia hatukuyafikia? Mtume aliwaombea maswahaba, niombalo kwa Mungu yasiwafikie mambo haya matano, nyinyi msije mkayafikia mambo kama haya. Na haya ndiyo matatizo makubwa tuyapatayo kwa haya mambo matano. Haya mambo matano tukiyarakibisha, mambo yatarakibika. Bila kurakibisha haya mambo matano, hata tukaswali kila siku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, akawaambia, ma dhaharatil fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bitawa'in wal awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Hakutodhihiri machafu, zina, kutembea wazi, kutembea tupu, sawa kwa wanaume sawa kwa wanawake. Zamani ulikuwa ukisema kutembea tupu wajulikana wanawake tu, lakini leo ni mabarobaro wangapi watembea ufa matako wazi? Zamani ukisikia mtu kutembea tupu wajua mwanamke, lakini leo wanaume wengi watembea tupu bila kujijua. Nini? Ataka kufuata muimbaji fulani, mtezaji fulani, ekta fulani, na utafufuliwa naye. Ma dhaharatil fahisha, hakukudhihiri uchafu, zina, liwati. Leo angalia, mpaka kaumu Luti wamekuwa waona kwamba wamenyimwa haki, wataka haki pia. Subhanallah, hawakutosheka kuwa wamelainika, wajulikana mitaani, wakaona la, sasa twendeni na kwenye media tudai twataka haki zetu. Haki hiyo mmewekewa na nani nyinyi? Haki yenu ni kuangamizwa nyinyi, haki yenu ni kupazwa. Wafanyao na wafanywao. Na Waislamu tuweni na adala, uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, tufanyeni usawa, Twabagua katika kaumu Luti, afanywaye twamtukia, afanyaye twamkurubisha. Makosa. Hakuna azaliwao tayari ni kaumu Luti, kuna mtu alimfanya. Kwa nini ule afanya watu kaumu Luti sisi tukawa tuko karibu na wao? Ni wengi twabagua. Leo wewe ukiwa una gari ukasimamishwa na mtu ambaye kwamba yuaitwa shoga akakuomba lifti, utaogopa kumtia, lakini akakusimamisha mtu ambaye kwamba ni basha, huoni haya kumtia. Nini wasema mimi siwezi kuambiwa huyu bwana hunifanya mimi, lakini ile kumuingiza kwenye gari yako umemridhia kwa ile hali aliyoko. Kwa nini huyu mtenge, huyu mkurubishe? Na hawa wote laana Allahu alfa'ila walmaf'ula, afanyaye amelaniwa na afanywaye amelaniwa, na huyu afanyaye ndio mbaya zaidi. Hubuni kila siku, hubuni mpia. Kama wewe mtu mzima sasa, lakini watamani uoe binti, na wao pia ni namna hiyo. Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi kama haya. Imekuwa leo ukizaliwa mtoto wa kiume waogopa, waliokuwa zamani walikiogopa watoto wa kike, sasa tumekuwa tuogopa watoto wa kiume. Hali imekuwa mbaya. Ma dhaharat alfahisha fi qaumi, haitodhihiri zinaa kwa watu hata a'lanu biha, mpaka wajitangaze, awe mtu haogopi, yuwaji proud, proud to be a gay. La ilaha illa Allah. Yani mtu ajifakhiri kwamba yeye ni qaumu Luti, yeye ni baghia, malaya, hawaoni haya, wajitoa wazi wakajiuza. Illa Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia illa btulu, illa Mwenyezi Mungu huwapa mtihani bitawain, kupata maradhi ya kipindupindu, wal aujaa, na maradhi mengine tofauti tofauti, lam takun fi aslafihim alladhina madhaw, ambao hayakuwepo kwa wazee wao wa zamani. Leo nani ajuao influenza tuyur, mafua ya ndege? Wazee wa zamani, wazee tulionao, baba zao waliwahi kusikia mafua ya ndege? Yaani kuku yao amekuwa hutia watu maradhi ya kamasi, yakikushika twende. Nani wazee wa zamani wajua ukimwi? Nani sijui wajua dengu? Nani sijui wajua maradhi wewe ya hisabu tofauti tofauti, ukiapa pengine mingine yatafika miaka 30 tu. Kwa nini zamani yasiweko? Ndege ni hawa hawa, hakuna ndege mpya amezuka sasa tukanena huu ni modern wa 2016. Ndege ni wale wale kuanzia umbwe Adam. Lakini kwa nini sasa iweko mpaka ndege watutia sisi maradhi, kuku watutia sisi maradhi? Hatujafikiria haya maradhi yaletwa na nini? Kiwa hujafikiria, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akwambia sababu ya kuletewa maradhi ambao kwamba hayakuwekwa kwa wazee wenu waliotangulia ni hilo tatizo la kudhihirisha uchafu wa zina. Zina leo asofanya wazi huizungumza wazi. Ni wangapi wakao maskani wakazungumza mambo ya zina wazi wazi na wakabarikiwa? Basi ngoja mkupe yangu kali zaidi ya hiyo, ngoja mkupe yangu. Ma dhaharatil, haidhihiri. Mtume asema illa btulu, wakidhihirisha Mungu lazima awape mtihani. Hatutaki mtihani, tuwateni zina. Zina kwa kufanya, zina kwa kuisambaza, zina kwa kuifanyia advertisement. Subhanallah, Muislamu umekuwa wewe waifanyia advertisement zina bure. Watu hulipwa kwa advertisement, wewe umekuwa ufanya bure ukijipatia madhambi. Wengine hawatosheki wao tu, mpaka kwenye mitandao kutia nyimbo zisizokuwa na maana, nyimbo zisizokuwa na haya, nyimbo zisizokuwa na murua, picha ambazo kwamba hazina maana, picha ambazo kwamba hazina murua. Au mwanamke aje kwenye mtandao ajianike, amekuwa kama bidhaa hayauzwa. Makosa. Jambo la kwanza, hatari ya kutangaa machafu.
Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, wala naqasa qaumun mikyala, watu hawatopunguza bidhaa wezani. Zamani ilikuwa bidhaa ya mikial peke yake, ima ipimwe au keli ni kutumia mikebe, wazni ni kutumia keli, ni kutumia kilo, wazni ni kutumia wezani kama mikebe. Zamani ilikuwa kuna kitu huitwa pishi, mfuto, hii ndio ilikuwa ni wazni. Keli ni kutumia hii kilo. Hawatopunguza kwa sasa, hawatofanyia tazwir, kukifanya kitu hichi ni feki, wewe ukakifanyisha sura mpaka mtu akaona ni original. Ndiyo hali ya sasa. Mtu kuetea kitu kwambia simu hii ni original, kumbe ni original cover, ndani hakuna kitu. Wala naqasa qaum, hawatopunguza watu almikiala, wezani. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Mwenyezi Mungu alinena wailul lilmutaffifina. Wail ni uwanja katika moto wa Jahannam, special umewekewa kwa watu wenye biashara special, sababu kazi yao alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, wao wakipimiwa, we bwana wata mezani igonge, haijagonga. Lakini wa idha kaluhum, wakiwapimia watu, au wazanuhum, haijagusa huizuia, yukhsirun, hupunguza. Ala yadhunnu, hawana hakika hawa, annahum mab'uthun, watafufuliwa. Nyi mna shaka, kwa nini mfanye namna hiyo? Kama una shaka jifanyie, kama una hakika usifanye, utakwenda kuingia katika wail wadin fi jahannam. Moja linalosababisha matatizo ni watu kupunguza mizani au kufanyia tazwiri bidhaa ambayo kwamba sio yake, wewe ukaitukua lebo hii ukapatika hapa. Mtu akiona kweli hiyo Japani hiyo, kumbe si Japani, kwingine ni makosa. Tukifanya hili hutusababishia nini? Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuambia illa btulu bisinin, Mwenyezi Mungu huwapa mtihani bisinina, kwa chaka. Ndo hichi wafanyi biashara ndo wanaosababisha percentage kubwa ya chaka. Illa btulu bisinin, chaka kikubwa. Sinin ni chaka kikubwa sana. Tushukuru alhamdulillah, hatujala sima ya manjano, lakini hali tuendayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo tuzingatie kabla hatujafika mahala hapo. Leo ikiwa mvua hainyeshi, si haba ardhi bado haijakataa kutoa maji, lakini kuna hali tutafikia mbaya mpaka hali ifika aliyoizungumza Mwenyezi Mungu, qul in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Hebu niambieni, in asbaha ma'ukum ghaura, maji yakizama sasa hayataki tena kutoka. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atatuletea maji mengine? Mafikiri hizi mashine zitaweza kuzaa tena maji? Shukuru alhamdulillah, Mombasa ufuku wako maji yatoka. Lakini kama mbingu Mwenyezi Mungu ameweza kuzikataza zisinyeshe na ardhi aweza kuikataza, ambia haya ardhi badilisha sasa, maji yatakao kutoka hayagusiki, mashini ipandishao kutu hapo hapo. Tuangalie sasa, faman yatiku, uko mwingine sio kwa Mwenyezi Mungu aweza kutuletea sisi maji? Kama yeye hataki, ameamua hataki, maji yatiwao tupani anwae, maradhi tayari. Sitaki kushindana na Mungu. Jamanini, tuangalieni matatizo aliyoelezea Mtume. Bila kutatua haya matatizo haitotutosha sisi kwenda kuswali. Apimao auzao bidhaa yuwauza kwa msingi gani? Na wewe angalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamu sana na wauzaji, mpaka akasema attajiru as-saduq al-amin ma'a shuhada'i yawm al-qiyama. Mtu yafanya biashara tu, lakini akawa na sifa hizi tatu: attajiru mbili, as-saduq al-amin, ni mkweli na mwaminifu.
Kwa sababu haya mambo mawili lazima yaambatane. Alokuwa mwaminifu lazima awe mkweli, alokuwa mkweli lazima awe mwaminifu. Mmoja akikosa hii moja na ya pili yafuata moja kwa moja. Haiwezekani ati yule mwaminifu lakini mrongo, haiwezi. Mkweli lazima awe mwaminifu, mwaminifu lazima awe mkweli. Kwa hiyo Mtume akasema mfanyibiashara yoyote akawa na sifa hizi mbili, ukweli na uaminifu, maa shuhadai yaum alqiyama, yuwafa dukani, lakini siku ya kiyama yuwafufuliwa na mashuhada, yuwafufuliwa na wale kina Hamza sayyidi shuhada, na yeye amekufa dukani, hakuwa kwenda kupigana kofi, lakini alishikamana na sifa mbili. Sababu gani? Alijua ubovu wa katika biashara, hatari ipatikanao katika biashara, mpaka akamwambia yule sahaba alipopita ameweka mtama, akatia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta ndani mtama maji maji, juu mkavu. Akamwambia vipi namna hii? Akamwambia Rasulullah, huu kidogo ulinyeshewa nyeshewa, sasa mmeufinika. Sababu akiupima mtama ukiwa umeingiwa na maji, ukiupima kilo ukikauka pengine utakuja kilo kwa robo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, man ghashana falaisa minna. Haitakiwi, weka wazi mtu ajue kwamba hii bidhaa imeguswa na maji, ataka umpimie na ajue kwamba imepimwa, imeguswa na maji. Lakini usifanye kitu ambacho kwamba sio uhakika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea akasema, wa shiddatil mu'an, tukiwa biashara tutazifanya tutakavyo, basi tutaondwa. La kwanza ni kuwa chaka, wa shiddatul mu'an, kila kitu bei ya juu, gharama nyingi. We mzee wako ukikumbuka ilikuwa hana expenses nyingi, lakini wewe leo angalia, una za taa, una za internet, una za maji, sijui una nini, mu'an, gharama zimekuwa nyingi, ya mafuta, ya kukuoshea gari, ya askari kukulinda. Gharama huzuka tu, huzuka tu. Una gharama ya insurance wataka kulipiwa, sijui ni mgonjwa, ukiwa mgonjwa una gharama sijui ya nini, una gharama ya agent kumlipa, una gharama, yani gharama zazidi kuzuka tu. Sadaqa Rasulullah, Mtume ametuambia kweli, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jamanini, wafanyi biashara mwatusababishia gharama nyingi nyinyi, kuweni wa kweli, tutatueni kwenye hili tatizo. Moja tatizo ambalo kwamba mwasababishia wengine ni nyinyi kufanyaji biashara. Wajauru sultan, ona, angalia hili lina mambo matatu. Fanyi biashara asipokuwa mkweli husababisha madhara matatu: chaka, gharama kuwa nyingi, wajauru sultan, kila alokuwa kwenye mamlaka jeuri, hataki kusikia neno, hataki kuambiwa, yuwafanya lile atakalo, yuangalia maslahi yake yeye, haangalii maslahi ya mtawala. Tusilaumu sangine viongozi, kumbe ni sisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kitambo, aina takunu yuwalla alaikum, nyinyi mtakavyokwenda ndivyo mtawekewa kiongozi kwa vile mwendapo nyinyi. Mkenda sawa sawa katika taa ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atawekea kiongozi wa kuwasaidia. Mkiwa mko kinyume na taa, kinyume na istikama na dini, Mwenyezi Mungu atawaletea kiongozi awasumbue, jeuri, hataki kusikia, hataki kufahamu, hataki kuambiwa. Kila mmoja azunguke. Sitaki kusema fulani wala fulani nikaambiwa mimi iwa mpinga fulani wala fulani, lakini nakwambia tazama haya aliyoyasema Mtume, haya ni ya Mtume, si yangu. Jambo lingine la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wama manaa qaumun zakata amwalihim, watu hawakatazi kutoa zaka namna itakavyo, mulokuwa na uweza wa kutoa zaka. Na hapa nataka nifahamishe jambo. Zamani zaka ilikuwa ni dhahabu na fedha tu katika pesa, Alikuwa watu hawatumii pesa, watumia dhahabu. Ukinunua nunua kwa dhahabu au wanunua kwa fedha. Sasa hakuna tena anunua kwa dhahabu wala anunuao kwa fedha. Kila anunuao hununua kwa nini? Shilingi, noti, senti. Kwa hiyo senti sasa hivi iko yasimama msimamo wa dhahabu na fedha. Wewe ukiwa na pesa usende ukaulizia dhahabu siku hizi ni kiwango gani? La, kwa sababu dhahabu zaka zimewekwa za dhahabu na fedha. Ukiwa na dhahabu utapima kipimo cha dhahabu, ukiwa na fedha utapima kipimo cha fedha. Ukiwa na pesa utaangalia kipi kipimo rahisi kuweza kukifikia, kwa sababu lengo la zaka ni kuweza kuwasaidia nani? Maskini. Maskini hataki kujua wewe una fedha una dhahabu, hataka kujua wewe una zaka unipe. Leo tukiconvert pesa kwa dhahabu 130,000, lakini tukiziconvert pesa kwa fedha 36,000, wewe walazimiwa utoe zaka. Leo watu wengi wasema mimi kodi ya nyumba tabu, lakini anayo 36,000 imepitiwa na mwaka na zaka hakuitolea. Amekataza zaka? Hakukataza? Sisi twashika wenye zaka ni kina fulani wenye magodauni, wenye mabasi, wenye matrela, lakini kuna wewe kumbe una 36,000 zimepitiwa na mwaka, ndio kiwango cha fedha, zimepitiwa na mwaka na zaka hukuzitolea. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wama manaa qaumun zakatan illa muni'ul matara minas sama, illa huwa ni sababu ya kukataza watu kupata mvua. Hii mvua kutonyesha, ni wengi katika sisi tuna uwezo wa kutoa zaka, hatukutoa zaka, ndio naye Mwenyezi Mungu akatukatazia. Hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, kuna sahaba alikitembea. Hadithi kwa kwenye Sahihi Muslim, pengine utaona haya yake, kuna watu kila akielezwa hikaya hataki kuamini. Alikuwa fi falati, kwenye desert, mara akaona wingu la mvua. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, nayo hapa. Yuko fi falati na akaona wingu la mvua. Yule bwana akasema, si haba, mvua yaja hii, inshallah shambani kwangu nami nitapata mvua. Akasikia sauti yalizungumzia lile wingu, nenda kanyesheze kwenye shamba la fulani. Yule bwana akaona lile wingu lilikuwa sehemu kama hii, fatanaha, likaepuka likaenda sehemu nyingine. Sauti amesikia likisema nenda kwenye shamba, likaspecify shamba la mtu fulani, kama kusema nenda kwa shamba la Salimu kanyoshee. Yule bwana amelisikia lile jina, akalifuata lile wingu, akakuta lile wingu lanesheza pale kwa Salimu tu. Akamuona yule bwana ametukua kama mwiko hutengeza sehemu ya maji kupita kufikia ile miti yake. Yule bwana akamsalimia, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe ndo Salimu? Akamwambia, kuna nini? Mbona umeniuliza kwa jina na wewe hunijui? Akamwambia, mwanzo nitaka kujua ndio wewe? Akamwambia, ndio mimi. Akasema, mimi nilikuwa sehemu fulani nikaliona hili wingu la mvua na nikasikia sauti laliamrisha hili wingu la mvua, nenda kwa mtu fulani ukanyesheze, na mimi nilikuwa natamani literemke kwangu, nataka unambie una siri gani wewe uifanyayo? Akamwambia, mimi ninapopata makulima hugawanya mafungu matatu. Fungu moja hutumia ni mbegu ya mara ingine, fungu moja nikalisha familia yangu, fungu moja nikatoa sadaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kawaida yangu, mwanzo hakutumiki mpaka nipige mafungu matatu, na kila fungu lazima moja la kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama si yeye singepata mimi. Moja hutumia mimi na familia yangu, moja nikaweka ni mbegu nitumie tena ili mpate tena. Akamwambia, kwa hilo Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuhusisha wewe, asituhusishe sisi. Leo ni wangapi hulilia mali yao kupotea na hawajui sababu ni zaka hawazitekelezi. Ukaona we pesa zenda, mara umekuwa mgonjwa, hujui ni mgonjwa nini, ukifanywa testi hii na testi hii, wala sina chochote, lakini sijui najisikia sikia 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 sikia, wajisikia, utajisikia sikia siku zote, kwa sababu hutaki kutekeleza haki ya Mungu. Mungu ataitoa kwa upande mwingine. Na yareti ingekuwa basi lile tatizo limekufika wewe tu, ndio sababu ukawa na sisi hatupatii hata mvua, kwa tatizo lako na ubakhili wako wewe wa kutekeleza zaka. Jamanini, tuweni makini katika kutekeleza zaka. Mali, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi nayapia Mwenyezi Mungu. Mtume hahitaji kuapa, ni mkweli, lakini alijua kwamba sisi haya akituelezea tu hivi hivi tutakuwa na wasiwasi, lakini akanena thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi naapa Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo matatu. Kama huamini neno langu mpaka kwa kiapo, basi liamini kwa ajili ya kiapo. Ma naqasa malun min sadaqa, mali hayawezi kupata dosari, mali hayawezi kupungua maadamu yatakuwa akitolewa zaka. Bal tazdad, bal tazdad, bal tazdad. Kakuwekea sifa, bali huzidi, bali huzidi, bali huzidi. Huzidi vipi? Mimi na 100,000 nitoa 2,500, mezidi imepungua hiyo? Kweli ukiangalia kihisabu imepungua, lakini ukiangalia baraka na kuamini Mtume, tazdad, tazdad, tazdad. Ma naqasa malun min sadaqa. Leo mali yapatikanao, ukasikia mtu mechomekewa na gari, mechomekewa na godauni, mechomekewa huzengewa, sababu nafikiri ni shoti. Si shoti, si chochote, ni ukorofi wako wa kutotekeleza zaka. Usitafute sababu. Mali mara nyingi hupotea kwa mambo mawili, hakuna la tatu: kutotekelezwa zaka namna ilivyo na riba. Mali ikiwa umeyatukua kwa riba, tarajia siku zote yamhaqu Allahu riba, Mungu hufuta baraka katika mali yaliyokuwa na riba ndani yake, hayawi na baraka. Wa yurbi sadaqat, yurbi, taarifu maana raba, yani huviza, huyakuza, huyabariki, huyapanua mali yenye kutolewa sadaka na kutolewa zaka. Kutotoa kwako zaka wewe ndio sababu kubwa, changamoto kubwa unaotupa sisi wengine tusipate mvua. Wasikitikie wanyama, sikitikia hayawani wengine, sikitikia miti yatamani nayo mvua. Kwa nini uwe mkorofi namna hii? Kwa kuwa wakati umekwenda, insha Allah taala juma litakalokuya tutaendelea, angalau tufikie tumalize hii hadithi, alafu tuelezee mambo gani yatatusababishia kupata mvua kwa haraka. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.